Vipenzi vyangu, wapendwa wangu, mje time ya umbea. Umbea ni afya. Njooni mchangamshie akili, njooni tujuzane yaliyojiri, njooni tujuzane yaliyojiri. Wewe unakaa tu ndani, unakaa ndani we utumbo, eh? Unakaa tu ndani, unakaa ndani hiyo vipi we chupi, eh? Maana wewe sio wa kutoka nje kuangalia umbea wa nje, wala sio wa kuingia YouTube kuangalia umbea wa YouTube, wala huko kwenye mitandao mingine. Ndugu yangu, akili yako itavia, akili yako itadumaa, akili itadumaa, itavia, na ikivia ikidumaa, uzeeni wewe utakuwa ndondo. Sijui unanielewa? Sasa wewe endelea kukaa, usitaki kumwangalia madamu YouTube akipiga umbea wake, umekaa tu, shauri yako. Sijui ukatupa shida, ukawapa shida ndugu zako uzeeni. Basi bwana, tukatua zetu mpaka wapi? Kwa Hamisa bwana, kwa Hamisa Mobeto. Sijui mnanisoma ndugu zangu, sijui mnanielewa. Basi bwana, nimemleta kwenu Hamisa Mobeto jamani. Kwanza muangalie hapo alivyosimama. Anaonekana ushemeji ndo sijui ndo shemeji yetu wa kwanza, alikuwa anampenda shemeji tena. Ona kichwa alivyokiweka kamhegea kichwa, mama kimefanyia kulalia kushoto ka na dada nakwambia jicho kalilembua, anamlembulia shemeji. Jamani, watu wanatoka mbali nyie. Hey, watu wanatoka mbali. Basi bwana, hivi juzi kati bwana kumezuka migogoro na maneno tafrani kashikashi huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na shepu ya Hamisa Mobeto. Bwana, wiki hii ni ya wiki ya watu walioongeza shepu, na mimi nitawaleta wote hapa. Nimeanza na Hamisa na wengine nitawaleta. Nitaleta picha zao za zamani na picha zao za sasa, maana wamekuwa wanawakila watu kwenye mitandao. Juzi kati Hamisa alifanywa interview akasema kuwa yeye hajawahi kufanya sajali ya kuongeza shepu. Mpo ndugu zangu? Mpo? Basi bwana, sijui mmekalia nini hapo, viti au vigoda, ila kaeni kwa utuo mpate kuyasikia yaliyojiri. Akasema huyu bidada kwamba yeye hajawahi kufanya sajali ya kuongeza shepu. Hajawahi kufanya sajali yoyote katika mwili wake. Mwili wake uko hivyo hivyo ulivyo. Ndo mwili wake ulivyo. Hiyo shepu namba 8 ilokaka kiazi kikuu ndo shepu yake. Hiyo namba 8 hapo kama mnavyomuona anavyotembea, na hapo kavaa taiti mama, nyama ndenge ndenge mama, shepu namba 8. Anasema kwamba yeye hiyo ndo shepu yake, hajawahi kuongeza shepu. Hamisa ndugu yangu, sisi hatunaga Hamisa wa namna hii Bongo, mwenye shepu namba 8 kama hiyo. Hapo hujavaa kigodoro, hujavaa nini, huo ni mshepu wako. Haya, hiyo shepu namba 8 imetokea wapi? Where? Which? Sisi tunakujua wewe shepu namba 8 ya hivyo, unaona hapo unavyotembea, nakwambia shepu namba 8. Sio 6, namba 8 imekaa tena imekaa vizuri. Haya, shepu hii wewe umeitoa wapi? Sisi tunakujua Hamisa wetu tunamjua sisi hakuaga na shepu. Hamisa wetu tunamjua sisi yeye ni skeletoni, yaani ni mwembamba shepu mshumaa. Hamisa wetu sisi mwembamba shepu mshumaa. Haya, Hamisa huyu shepu hii kaitoa wapi? Sisi Hamisa wetu tunakujua hauna shepu ya namna hiyo. Leo hii unasema wewe hujaongeza tena, unakataa kabisa. Jamani, naomba niwaambie, mimi soka simpende Hamisa Mobeto. Kuna watu hapa wana akili kama viazi mbatata. Watakuja watacomment hapo chini, wewe umpende Hamisa, kama umpende Hamisa na mimi kuanzia leo sikupendi wewe tena. Hata usiponipenda mwenzio na kunywa maji anashuka na kula chakula kinashuka na relax. Mimi unavyoniona hapa sina pressure, sina ugonjwa wa moyo, sina chochote kwa ajili yako wewe. Usiponipenda kwamba mimi nitawe subutu yako. Kajiambie mbele. Basi bwana. Hamisa bwana, kipindi fulani alivyoongeza ishepu Diamond bwana, kama mnavyomjua kaka yetu. Sio yeye tu Diamond, wanaume wote. Mwanaume wote akimwona mwanamke anapendeza anataka akanania, akajaribu inakuwaje. Basi kaka bwana alienda kujaribu, je, ile shepu iliongezwa ina ladha gani? Ina utamu wa asali kiasi gani? Kwenda kujaribu bibi yule. Kweli kaka kajaribu fresh, kwenda kujaribu inavyosemekana, maana Esma aligombanaga na Hamisa, walikwaruzana kidogo, kwa hiyo sasa sijui ni Diamond naye sijui kilimkuta kipi, sijui ni nani, kwenda kulopoka lopoka kaka zetu hawa nao kutulopokea mambo ya mawifi zetu. Akasema kwamba bibi huyu ana zile alama za surgery bado hazijakwisha. Kwa hiyo kama alama za surgery hazijaisha, yani unapofanyiwa operation mshono ule kunakuwa na alama fulani hivi, hata wale wanaopunguza maziwa nini, kunakuwa na alama kwa chini aidha kwa juu, lakini sana sana zinakuwa kwa huku chini kwa ajili ya kuongezewa vile Hivyo vitu, kwa sababu surgery ni upasuaji wa kuongeza vitu tofauti na wanaochoma sindano nini, hao wanakuwa shepu zao haikai vizuri kama hivi. Lazima ufanye surgery ndio ikae vizuri kama ya Hamisa. Haya, Hamisa tunamjua sisi ndo kama huyo unaomuona hapo kipindi ana mimba ya mwanae wa mwisho. Shepu mshumaa, na hapo ndo kafanya kujibinua. Haya, shepu ile namba 8 kaitoa wapi? Kwa aliwakera mashabiki wa Instagram kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa wanalalamika, Hamisa usiongee uongo, wewe kama umeongeza shepu umeongeza, kwa nini unaongea uongo? Haya, ukilinganisha na maneno ya kipindi kile, Esma alikuwa anasema mnapofanya surgery, mnapowavulia wanaume chupi ovyo ovyo, muhakikishe hizo alama zenu za surgery zimeisha. So mnaenda mialama yenu haijaisha ya surgery, mnaenda kuwavulia wanaume chupi ili iweje? Dada watu huyu alimfikia na Hamisa alikasirika kuyapenda yale maneno. Haya, Hamisa ninayemjua mimi ndo huyu hapo, shepu mshumaa, sura kaa kikombe. Haya, leo ye shepu namba 8 kaitoa wapi? Kwa mashabiki wa Instagram bwana na kwenye mitandao ya kijamii wamelalamika. Wanasema Hamisa amewapiga za kichwa, anadanganya hajaongeza shepu wakati ameongeza shepu. Sasa basi narudi na nyie kwenu mashabiki. Hivi nyinyi mashabiki, kwa nini mnakuwa na akili kaza viazi mbatata? Hizo huo ubongo wenu unakuwa umeganda, ubongo wenu umeconfuse. Mfano hata mimi nimefanya kitu fulani ambacho hiki kitu sio kizuri, nimeiba. Ukaja kuniambia wewe umeiba, kwa haraka haraka mimi nitakubali? Si lazima kwanza nikatae, japo wewe kwenye akili yako unajua kabisa nimeiba na unaona to mwanzo nilikuwa sina hela, sasa hivi nimeshikilia labda kitu nakula, ni kweli nimeiba, lakini lazima nikatae. Sasa kwa akili yenu Hamisa atakubali kwamba umeiba? Nimeiba, atakubali? Lazima akatae. Sijui mnanisoma wakulungwa, lazima afanyeje? Akatae. Kwa muwe na akili za kujiongeza. Mnamjaji kaongeza shepu, unakataa umeongeza kweli, nyewe vinawahusu nini? Kaamua kujiongeza, kaongeza ya kwake, na nyinyi kachukueni zenu muongeze. Na nyinyi kachukueni zenu muongeze. Huyo kwa akili yenu atakubali kama kaongeza shepu mpaka nyinyi mjaji mlalamike, madam nenda kamchamba YouTube, kaongeza shepu afu kakataa, anakataa. Ndio anakataa kutokana mambo ya kufanya surgery kuongeza viungo ambavyo Mwenyezi Mungu amekupa, wewe unaenda kujiongezea, sio nzuri. Baki vile vile. Kwani ukibaki vile vile kuna nini? Kwani mpaka uende na wakati? Kwani mpaka uwe na mshepu mkubwa, uwe na mtako huo? Baadaye tena ndo unapata madhara. Hayakawi kumwaga maji kama mnaniliu mshepu wa fulani. Miziwa mama inatoa nani? Mnani mshepu mama unamwaga maji hatari. Heka heka mpaka karudi India sasa hivi ndo yuko kidogo yuko vizuri kwa jina la muhifadhi eti India. Huko nani Niger. Sasa hivi ndo karudi kidogo yuko vizuri. Kwa bila kwenda Uturuki kwenda kufanya naniliu tena kulinyu angekuwa tena ovyo mama. Kwa nini mnahangaikaga mpaka mwisho wa siku vinawatokea puani? Kwa na nyinyi mashabiki na nyinyi mkae mtulize makomo yenu. Msimjaji sana kaongeza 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 yake, na wewe imekuuma, katafute ya kwako, ongeza. Utajua mwenyewe kama una hela kwenda kufanya nani huko Uturuki, kwenda huko nani huna. Kama utameza vidonge, utapaka mafuta, utachoma sindano za hapa hapa Bongo, mwisho wa siku utakuwa moja limeshuka, moja liko juu linaning'inia kaa bembea. Basi ili mradi ta fulani havieleweki, muacheni misawa watu. Kaamua kuongeza kaongeza ya kwake, nyinyi haiwahusu, nyinyi inawahusu nini? Nyinyi inawahusu nini? Na wewe Hamisa naye si ukubali bwana kama umeongeza shepu, mwenzenu mnafiki sipendi. Wewe kubali naye kama umeongeza shepu yaishe, kwa sababu tunajua kama umeongeza picha zako za zamani waambia tunazo. Wewe ulikuwa shepu mshumaa. Shepu kangu za mstimu, utaka kutuambia hiyo namba 8 imetokea wapi? Ghafla binivu kulala na kuamka. Cha umekurupuka kaa chafya, una shepu hiyo, wewe shepu hiyo umeitoa. Dada, hata ufanye mazoezi ya vipi huwezi kuwa na shepu hiyo. Dada, umetupiga za kichwa. Mazoezi fanya utakavyofanya, huwezi kuwa na shepu hiyo. Na kwako ilikuwa kwa muda mfupi. Ni bora tungekuona unaenda gym unafanya mazoezi, unaenda unafanya mazoezi na niliu, tungesema kweli Misa ni mazoezi ndio muongezea. Lakini dada wewe kulala na kuamka tayari mwenzetu una shepu. Ulivyosafiri trip ile, ulivyorudi dada, umerudi umejificha ficha na manguo nguo kidogo umeiachia, una shepu. Watu tusijue unatufanya sisi watoto, akili zetu mnato, maziwa ya mgando, kwamba hatujui hapa tumepigwa. Umetupiga za uso dada, tunajua kama umeongeza shepu. Alafu sasa unavyojibinua dada, hatari. Dada unajua kujibinua iko kiuno na hilo tumbo unaona linakoma. Shepu ushakuwa nao, sio lazima ujibinue, tembea kawaida. Tembea kawaida. Hapo ulikuwa mbaya, shepu yako kali yana. Leo hii kulala na kuamka mwenzetu tayari una shepu, mwenzetu nginja nginja, ta fulani tena unatufanya sivyo kote tena.
Hatuna akili, sijaongeza shepu. Subutu yako, umeongeza dada, picha tunazo zaidi ya hizo.